Ngoma inaanza, dada anapigwa vibao tu unaambiwa. Tena anapigwa vibao na msichana mdogo tu. Hii yote kwa sababu dada yeye ni dada wa kazi. Dada jina lake anaitwa Priska. Priska anajikuta ananyanyaswa kinoma hapa ndani. Priska anateswa kinoma na huyu mke wa bosi hapa ndani, lakini pia Priska anateswa kinoma na mtoto wa huyu mama hapa ndani. Huyu binti jina lake anaitwa Nina. Yeye ni binti mdogo tu, lakini binti anamtesa kinoma hudada wa kazi. Ili anamdharau tu, maanake anamchukulia hudada wa kazi ni beki tatu hapa ndani. Kumbe hudada wa kazi ni dada yake wa damu kabisa. Halafu hudada wa kazi anajifanya kama ni mdada wa kazi, kumbe ni mtoto wa bilionea kwenye hii familia. Sasa binti alikuwa anamtesa, kumbe anamtesa dada yake wa damu kabisa. Na huyu mama ambaye alikuwa anamtesa kinoma hudada wa kazi Priska, kumbe anamtesa mtoto wake. Unaambiwa mtoto wa bilionea, yeye aliamua kujifanya mdada wa kazi tu hapa ndani. Hii leo mama anakuja kugundua kumbe ni mtoto wake. Unaambiwa mama analia na kusaga meno. Na huyu binti ambaye alikuwa anamtesa kinoma huyu dada, hii leo kinachotokea hutaamini kabisa. Cha kwanza, embu subscribe channel, halafu karibu kuutazama mchezo mzima.
Sisi tunakubali.
My nickname, mimi naitwa Roboti, na little name, come on, you know my name. Ebana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Make sure umebonyeza button ya like, lakini pia make sure umebonyeza button ya subscribe na bonyeza button ya kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia dondosha comment yako hapo chini, niambie vipi, filamu ni unyama mingi sana ama filamu sio unyama mingi sana, na karibu kuitazama filamu. Ngoma inaanza ni kwenye moja kati ya mjengo ambao ni kwa tajiri kinoma, yani hapa ndani ni kwa bilionea. Basi pana huyu binti mmoja, yeye anatoka zake jikoni kwa mama. Mama anamuita Nina, Nina, hebu njoo uendelee kujifunza kupika hapa jikoni, manake haujui kabisa kupika Nina. Lakini huyu binti Nina yeye hajali kabisa. Ile Nina yeye anatoka jikoni tu, hamjali kabisa mama. Mama anamuita kinoma Nina ili mama aendelee kumfundisha kupika binti yake, lakini binti Nina yeye hajali kabisa. Basi mama yake anamgombeza kinoma. Mara ghafla kaka yake na binti Nina pia anakuja. Kaka jina lake anaitwa Noah. Basi kaka anamwambia dada, dada, lazima umsikilize mama ili mama akufundishe kupika. Lakini binti hajali kabisa, unaambiwa. Yani binti Nina ili anapigizana makelele na kaka pamoja na mama, unaambiwa binti hajali kabisa. Ili akaa anatoka, ili anafungua mlango tu, anashangaa baba anarudi. Huyu baba anaitwa Mr. Bernard. Baba ni bonge moja la bilionea. Baba akaa anamtazama binti yake Nina, anasema hebu toka nje kwenye nyumba yangu kama hujui kupika. Basi ile binti akaa anatulia, anauliza, baba umerudi? Huwezi kuamini, binti akaa anafurahia kinoma na familia nzima ikaa inafurahia kinoma, manake baba amerudi. Basi mama anamkaribisha tu mmewe, basi na kaka Noah naye hapa ndani wanamkaribisha tu baba. Siku zikaendelea kusonga mbele. Baadaye binti Nina mtoto wa bosi yeye ametulia zake hapa chumbani. Mara ghafla kaka Noah akawa anakuja, anamwambia mdogo wake, mdogo wangu Nina, naomba nikwambie kitu. Mimi najua sijawahi kabisa kukuomba pesa, lakini acha nikwambie ukweli, posho yangu ambayo nilikuwa nayo imenishia mdogo wangu Nina. Kwa hiyo mdogo wangu Nina, naomba niazime pesa kaka yako. Mdogo wangu Nina, niazime pesa eti. Lakini binti Nina yeye hataki kabisa kumwazima pesa kaka, yeye anachati na simu tu. Basi kaka Noah akawa anasema poa, mimi naondoka zangu, lakini naenda kumwambia mama kwamba binti yako Nina Ijumaa alilala kwenye pati, hakurudi kabisa hapa nyumbani. Basi binti Nina akawa anamwambia kaka, kaka unasemaje? Kaka sikia, nitakuazima 120,000, usiende kumwambia mamangu, sawa eh? Kweli binti Nina akawa anamtumia kaka yake 120,000. Basi kaka anamwahidi kwamba pesa yako nitakurudishia. Kaka akawa anaondoka hapa chumbani. Baadaye mama pamoja na baba hapa ndani wanaendelea kufurahia tu. Mama anamuuliza mmewe safari ya mmewe ilikuwaje? Baba akawa anasema safari ilikuwa sawa tu. Basi mama akawa anamwambia mmewe, unajua mme wangu, kuna binti ambaye lazima tukae naye hapa ndani kama ni mdada wa kazi, manake binti alifiwa kabisa na mama yake. Bilionea Mr. Bernard akawa anawasa kinoma, akawa anasema lakini hamna shida, okay, utamleta huyo binti. Siku zikaendelea kusonga mbele, baba bilionea Bernard anaendelea kuosha tu gari akiwa na mtoto wake Nina. Basi hao wawili wanapiga stori, wanafurahia kinoma, baba bilionea pamoja na mtoto wake Nina. Mara ghafla mama akawa anakuja, Mrs. Bernard, ile anauliza, kwa hiyo nyi wawili mnaosha gari peke yenu, mnapiga stori tu, hamtaki kuniambia mnapiga stori gani? Nyi mnafurahia peke yenu tu, si ndio? Okay poa, fresh onetu. Ile mama kiutani utani akawa anaondoka zake, anazama ndani, maanake hii familia ina furaha kinoma. Ndio hivyo tena, mama alisema alikuja kuwapa taarifa tu kwamba tayari breakfast iko tayari. Muda kidogo basi hapa ndani wote wakawa wanakutana sebreni, kaka Noah pamoja na baba Bernard na mama Mrs. Bernard na huyu binti Nina, wote wanapata breakfast kwa pamoja. Huwezi kuamini familia ina furaha, yani familia ina vibe kama nini. Manake baba Bernard yeye Hapa ndani ni bilionea, familia inafurahia tu. Siku zikaendelea kusonga mbele kama kawaida. Siku ambayo inafuata, kaka Noah yeye waga anapenda kumpiga kweli vizinga mdogo wake wa kike Nina. Basi Nina amekaa zake hapa na chati na simu tu kama kawaida. Kaka anakuja anampamba kinoma dada ili ampige kizinga, lakini binti Nina akaa anamwambia kaka, kaka, yani leo hata ufanyaje, hata ukalambe transformer la umeme, ila leo mimi siwezi kabisa kukukopesha pesa. Huwezi kuamini, kaka akaa anasema kweli. Ile kaka akaa ananyang'anya simu anakimbia. Basi hao wawili wanataniana kinoma hapa ndani. Baadaye ikawa ni majira ya jioni. Basi mama kama alivyokuwa anamwambia baba, leo kuna binti ambaye atakuja hapa ndani kama dada wa kazi, manake huyu binti alifiwa na mama yake. Basi kweli huyu binti akawa anaingia hapa mjengoni. Huyu binti jina lake anaitwa Priska, binti mmoja mtulivu tu. Katika maisha yako ogopa sana mtu mtulivu, manake watu watulivu wakiamua kufanya maamuzi wanafanyaga maamuzi magumu kweli kweli, jamii nzima inabakia kushangaa tu. Lakini leo binti Priska ndio anakaribishwa hapa ndani kama mdada wa kazi. Priska anapokaribishwa hapa ndani na mama Priska anashangaa tu kaka Noah pamoja na mdogo wake Nina hapa ndani wanazinguana tu, yani hao wawili wanagombana kinoma hapa ndani. Basi mama akawa anawaita na ile anawatuliza, waache ujinga kabisa. Na mama kana watambulisha kwamba kuna huyu binti anaitwa Priska atakuwa anaishi na wao hapa ndani. Baadaye ni muda wa msosi hapa ndani. Basi kweli binti Nina anaitwa hapa ndani kwa ajili ya kupata msosi, lakini kaka Noah hayupo. Binti Nina anaambiwa kamuite kaka Noah ndani. Kweli binti akawa anaenda kumuita, baadaye kaka Noah anakuja. Baba bilionea Mr. Bernard akawa anaiambia familia, anamwambia binti Priska kwamba Priska, hivi ndivyo ambavyo sisi waga tunapata chakula mpaka familia yote ikamilike iwe sebreni, na basi ndio huwa tunapata chakula. Ndio hivyo, baada ya familia kukusanyika kwa pamoja, basi ikawa inapata chakula. Siku ambayo inafuata, binti Nina anaambiwa washirikiane pamoja na huyu mdada wa kazi kuhakikisha kwamba wanaandaa chakula hapa jikoni. Lakini dada wa kazi hudada Priska akawa anasema nimeambiwa nikampelekee maji mama yako ndani. Lakini binti Nina mtoto wa bilionea, kama kuna namna anampelekesha udada wa kazi, hakikisha unapika kwanza ndio uende kufanya hiyo kazi, sawa? Lakini dada wa kazi binti Priska yeye akawa mtulivu tu, manake hawezi kabisa kubishana na huyu mtoto wa bosi. Baadaye dada wa kazi binti Priska anasema ndani kwa mke wake na bosi hapa ndani, Mrs. Bernard. Basi Mrs. Bernard yeye anampenda kinoma huyu binti Priska, akana muuliza binti Priska, chochote kile ambacho unataka hapa ndani utakipata. Kama unahitaji kwenda shule, basi sisi tunaweza kukupeleka, na kama pia unahitaji kufanya kazi, basi unaweza kufanya kazi kwa bidii, manake kila kitu kitakuwa sawa. Mama Mrs. Bernard kwa sababu ndio siku zake za kwanza kwanza, yeye anamjali kweli huyu binti. Na dada wa kazi binti Priska akana kuja hapa sebreni, anamkuta Noah anaendelea zake kutazama TV. Basi mshikaji Noah naye pia akana anamjali kinoma binti wa kazi, ili anamwambia dada apumzike zake aendelee kutazama TV. Mara ghafla huku upande wa juu binti Nina yeye anatoka zake kuelekea viwanja, manake binti Nina yeye anapenda pati kinoma, na yeye ni mtoto wa bilionea, hamna kitu utamwambia, yeye anapenda pati, hakuna mfano eti. Ile akaa anatoka, lakini kaka akaa anasema nimeona unakoenda. Lakini binti Nina anamwambia kaka, kaka embu acha umbea, kila mmoja ashinde mechi zake, acha kunifuatilia mambo yangu, na fanya mambo yako. Ile binti Nina mtoto wa bilionea akawa anatoka tu kuelekea zake viwanja. Hapa ndani majira ya jioni akawa anaingia, ikawa ni muda wa msosi. Wasi kuamini kaka Noah yeye anamjali kinoma udada wa kazi Priska, ile akaa anamsifia tu kwamba binti kaandaa chakula kizuri kweli kweli, na ile familia ikawa inapata chakula. Basi binti Priska baada ya kupata chakula ikawa ni majira ya usiku mzito. Wasi kuamini binti Priska yeye anapenda kinoma kutizama TV mpaka sasa hivi majira ya usiku amekaa hapa sebreni ili anatazama TV tu. Mara ghafla mama akaa anakuja sebreni, anashangaa ni mida ya usiku mzito kinoma. Priska mpaka sasa hivi anaendelea kutazama TV hapa sebreni. Wasi kuamini mama akaa anapiga makelele kinoma, manake alishtuka na familia nzima ikawa inaamka. Mr. Bernard naye pia akaa anaamka na kaka Noah akaa anaamka. Basi kaka Noah akaa anasema hamna shida, manake kuna hiki kipindi mimi nilikuwa napenda kweli kukitazama. Na binti dada wa kazi Priska alikuja akaona mimi nilikuwa natazama sebreni, basi naye pia akawa amependa kipindi kinoma, na ndio maana akaa anakifuatilia mpaka sasa hivi majira ya usiku. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, ikawa ni siku ambayo inafuata, unaambiwa binti Nina mtoto wa bilionea ndio anakuja kurejea sasa hivi ndani, manake jana binti Nina amelala kwenye pati. Basi binti akaa anakuja hapa jikoni, lakini mama anamwambia binti yangu usijali, binti yangu udada wa kazi ndiye ambaye atapika, wewe Nina hata usijali, wewe nenda tu chumbani kwako, nenda ukapumzike. Huyu dada wa kazi Priska atakuletea chakula mpaka chumbani. Kwa hiyo Nina binti yangu, wewe usijali kabisa. Huwezi kuamini kweli Nina akaa anaondoka, na mama anamwambia dada wa kazi Priska hakikisha anafanya kila kitu hapa jikoni, unaambiwa. Mama Mrs. Bernard siku ambayo inafuata mama akaa anaondoka zake hapa mjengoni. Basi binti Priska amekamata hii karatasi ya mahitaji, anakuja kumpa mama kwamba mama, haya ndio mahitaji ambayo mi Priska nahitaji. Lakini mama Mrs.
Bernard akanasema hamna shida, haya mahitaji yako yote basi nitakuletea. Kweli binti akana mshukuru kinoma mama. Binti Priska ili anamshukuru kinoma mama na mama anaondoka. Mama akaondoka, Priska amekaa pa sebreni anaendelea kutazama TV tu, manake kuna kipindi kimoja huwa anakipenda kwelikweli. Baadaye kaka Noah akawa anakuja, lakini binti Nina akanajifanya anahitaji kubadilisha channel. Basi kaka Noah pamoja na Nina wanagombana kinoma, lakini binti Priska anaamuru asigombane. Binti Nina anajikuta anamtukana kinoma dada wa kazi, ili anamdharau tu. Anamuuliza Priska, Priska unamtetea kakangu hapa ndani, we kama nani? We kama nani Priska? Embu tulia huko. Da, maskini ya Mungu, ile Priska kaa anatulia tu. Baadaye mida ikaendelea kusonga mbele, ikani mida ya jioni. Mrs. Bernard amesharejea na zile zawadi zote ambazo Priska alimwandikia mama amletee. Basi dada wa kazi Priska akawa anamshukuru kweli Mrs. Bernard, manake ni mama ambaye anamjali kama mtoto wake. Yani Mrs. Bernard kwenye hizi siku za kwanza kwanza basi anamzingatia kinoma huyu binti. Huwezi kuamini mama kamnunulia vitabu ili huyu binti akasane kusoma, manake binti Priska anasema ya kwamba ndoto yake kubwa binti Priska ni kusoma. Basi binti Priska akaa anazama hapa ndani anasoma kweli kweli. Na mke wa bosi Mrs. Bernard basi akaa anakuja kwa binti Priska anasema, samani mama yako nilikuwa namjua, mama yako ambaye alikuwa anakutunza binti Priska mimi nilikuwa namjua, alikuwa ni mama mzuri kweli kweli. Kwa hiyo Priska, chochote kile ambacho utataka hapa ndani mimi nitakupa. Yaani binti Priska usijisikie vibaya kabisa, mimi nakujali kama mama yako. Ile Priska akawa anasoma tu, unaambiwa anafurahia kinoma na huyu mama Mrs. Bernard. Kumbe hapa nje kwenye mlango huyu binti mtoto wa bosi binti Nina anasikiliza. Binti Nina anasikia jinsi ambavyo mama anamjali kinoma udada wa kazi. Basi binti Nina kama kuna namna yaka anaona wivu hivi, inakuwaje mama anamjali kinoma udada wa kazi? Kwa nini eti wakati mimi simpendi kabisa udada wa kazi Priska? Binti Nina anavyosikiliza kama kuna namna anajisikia chuki kinoma. Masaa yakaendelea kusonga mbele. Leo baba bilionea Mr. Bernard pamoja na Mrs. Bernard basi wakawa wanawaita watoto wao Noah pamoja na Nina, na baba akawa anawaambia kwamba atatoka kwa muda wa wiki mbili, baba pamoja na mama wanatoka. Kwa hiyo baba naomba Noah hakikisha anakuwa makini kweli hapa ndani, ajitunze mwenyewe na hata binti Priska naye pia awe makini kweli kweli hapa ndani, manake mama pamoja na baba watatoka kwa muda wa wiki mbili. Basi kweli binti Nina akawa anasema hamna shida, na binti Priska akawa anasema hamna shida, hapa ndani sasa hivi watabakia watoto tu. Kweli huwezi kuamini mama pamoja na baba tayari wameshasafiri hapa ndani. Sasa leo asubuhi na mapema, huwezi kuamini mida kama ya saa 12 binti Nina mtoto wa bilionea ameamka asubuhi na mapema kinoma, anakuja chumbani kwa huyu mdada wa kazi binti Priska. Priska yeye bado amelala. Basi unaambiwa binti Nina akana mwamsha Priska, anamwambia Priska, embu nenda kufanya kazi. Ile Priska anasema lakini bado ni asubuhi na mapema. Binti Nina anamtesa kinoma Priska, anamwambia Priska, Priska embu amka, amka nenda ukafanye usafi, hakikisha unasafisha hii nyumba yote wewe. Lakini Priska kaa anasema mama yako Nina kabla hajaondoka alisema tushirikiane, lakini mbona wewe unanipelekesha mimi peke yangu? Unaambiwa Nina akawa anamtesa kinoma Priska. Yaani Nina anampeleka kinoma Priska kama mdada wa kazi, anamwambia dada hakikisha anafanya usafi hapa ndani na oshe vyombo. Yaani Priska anajikuta anapelekwa kinoma hapa ndani, halafu anapelekwa na aka kasichana kadogo tu kabinti kanina, kisa Nina yeye ni mtoto wa bilionea. Lakini huwezi kuamini kaka Noah yeye akawa anamwonea huruma kinoma udada Priska. Da, ile mshikaji Noah anaumia tu, kwa nini Priska anafanya kazi kiasi hiki? Lakini mdogo wake Nina yeye amekaa sebreni anagonga popcorn tu, yani Nina hana habari kabisa. Kaka akana kuja anampigia kweli kelele Nina, Nina wewe muda wote umekaa tu hapa sebreni, yani hata hujali. Huwezi kuamini binti Nina yeye ajali kabisa, ila akana ondoka tu. Basi baadaye kaka Noah akana kuja kwa binti Priska anamwonea huruma tu, Priska hebu nikusaidie kazi eti. Priska nikusaidie kazi, manake muda wote unafanya kazi kinoma hapa ndani. Lakini binti Priska akana mwambia Noah hapana. Masaa yakaendelea kusonga mbele. Baadaye binti Priska kachapa kazi kachoka kinoma, basi ametoka zake hapa nje na ile anapumzika anasoma vitabu. Mara ghafla mtoto wa bilionea Nina akawa anakuja. Nina anamwambia binti Priska, embu Priska nenda kaniandalie kitu kama hot dog. Lakini Priska maskini ya Mungu ajui, manake ni kama akatokea kijijini. Basi binti Nina mtoto wa bilionea akawa anamdharau kinoma Priska, ile anamcheka tu. Muone eti katokea kijijini hajui hata kutengeneza hot dog, yani huyu hajui hata kutengeneza baga, ni msichana ambaye mshamba mshamba tu. Yani binti Nina anamdharau kweli Priska. Basi Priska maskini ya Mungu ile kinyonge tu, yeye akawa anaondoka, hata hataki noma na mtu. Anakuja zake hapa sebreni, binti Priska anaendelea kutazama TV tu. Kaka Noah anakuja anasema yani leo intaneti inasumbua kinoma hapa ndani, manake muda mrefu ina load tu, au wifi ya Airtel nini, manake leo mtandao unasumbua kinoma. Wasikuamini. Basi akawa anashangaa Priska yeye anaendelea kutazama hii season. Ha, Kaka Noah anamshangaa tu dada wa kazi, yani uko season ya 4, wewe kwenye kutazama season siku hizi, maana yake Priska we noma ise. Ile wakawa wanacheka, yani wanafurahia kama utani. Muda kidogo baadaye binti Nina mtoto wa bilionea anakuja sebreni. Ile anakuja kwa Priska, anamwambia Priska aondoke hapa sebreni, Priska aende jikoni. Lakini maskini ya Mungu Priska anauliza shida nini, ila dada Nina yani mdharau tu dada Priska, anamchukulia kama dada wa kazi, anamwambia aondoke, maanake muda mrefu amekaa tu hapa. Anamwambia ondoka, nataka uende chumbani kwangu, hakikisha unafanya usafi, yani kule ndani kuna ng'aa kama nini, kwa dakika 30 tu nakwambia hivyo. Da, basi binti Priska maskini ya Mungu yakaa mpole tu. Baadaye binti Priska kana kuja zake hapa sebreni, anazungumza na Noah. Noah yeye ana noma kabisa kwa Priska. Noah anamtendea vizuri tu dada wa kazi Priska, ili wanapiga stori, yani wanafurahia kinoma kati ya Priska pamoja na ukaka Noah. Mara ghafla binti Nina kana kuja. Binti Nina anakuja kumwambia Priska, Priska embu nyanyuka, Priska nyanyuka hapo sebreni, toka hapo Priska, nimekwambia nyanyuka hapo sebreni, ondoka. Ni binti ambaye hauna thamani kabisa hapa ndani, embu toka, unawezaje kukaa na kakangu hapa sebreni? Priska nimekwambia toka hapo, hauna hadhi kabisa ya kukaa hapo sebreni, Priska embu toka. Lakini kaka Noah akana mtetea kinoma Priska, anasema Priska aondoke, ila binti Nina anasema Priska anaondoka. Basi wakawa wanagombana kinoma, lakini baadaye Priska yeye ni binti ambaye hataki kabisa ugomvi, akawa anaondoka zake. Siku zikaendelea kusonga mbele, ikani baada ya wiki mbili baadaye, basi mama pamoja na baba wamesharudi, manake walikuwa wamesafiri. Wasi kuamini binti Nina akana wakaribisha wazazi wake, wanafurahia kinoma hapa ndani, na ile binti Priska akana kuja kwa mama anamkumbatia kinoma Mrs. Bernard. Binti Nina anavyoona Priska anamkumbatia mama, binti Nina anaona wivu na binti Nina inamuumiza kinoma, maskini ya Mungu. Binti Nina akana anaondoka tu. Baadaye mama pamoja na baba, huwezi kuamini wenyewe wanapendana kinoma, mabilionea hapa ndani, ile wanakandana tu. Siku ambayo inafuata binti Nina anakuja hapa sebreni kwa mama, anamuuliza Priska yuko wapi? Mama kana anasema Priska yuko zake nje, anaendelea kufanya kazi za kawaida. Nina kana toka nje kwa Priska. Nina anamuona baba yake yuko na Priska wanaendelea kuosha gari. Unaambiwa kabinti kanina kakaka anajisikia wivu kinoma. Kwa nini mdada wa kazi yupo na baba yangu anaosha gari? Kwa nini mdada wa kazi anafanya hivyo? Binti Nina roho yake ni ya wivu kweli kweli. Akana muita babake hapa chumbani. Binti Nina yani hataki kabisa babake bilionea Bernard au jirani na ule mdada wa kazi Priska. Basi binti anajitia anapiga stori kinoma na baba hapa ndani. Kumbe binti hataki kabisa baba awe na binti Priska, yule binti mdada wa kazi. Baadaye dada wa kazi Priska akawa ametoka na mama yake na Nina, ile wameenda sokoni wamerudi. Huwezi kuamini Priska anafurahia kinoma akiwa na mama yake na Nina. Yani hao wawili wanafurahia tu kama mtu na mtoto wake. Binti anamheshimu kweli mama kama mama yake, na mama anamjali Priska kama mtoto wake. Sasa hiki kitu binti Nina anaona, Nina mtoto wa bosi, Nina yeye anaonea wivu kwelikweli. Baadaye Nina akaa anamfuata Priska. Priska, naona una enjoy kweli na mamangu, eti mnatoka mnaenda sokoni yote. Yani Priska unamfanya kama mamangu, eti ni mamako. Priska we ni yatima tu. Priska hauna wazazi hapo ulipo. Muone Priska kana kasirika kinoma, anasema Nina umesemaje? Nina hebu njoo. Unaambia Priska amekasirika kinoma, akana mgonga kiganja Nina. Kanina kana shangaa shangaa tu. Priska, Priska unanipiga, Priska unanipiga si ndio? Kanina nako kakaka na mgonga kiganja Priska. Hawa wawili wakawa wanajikuta wanagombana kinoma pasebreni. Yani Nina yana mdharau tu Priska, anamchukulia poa kama mdada wa kazi. Mara ghafla kaka Noah akawa anakuja. Basi kaka akawa anakuja kuamlia ugomvi, kaka anawakanya, hataki kabisa kuona Nina pamoja na Priska wanagombana. Na baadaye mama akawa anakuja, lakini kanina kanajiteka korofi kinoma. Kakaka anaondoka tu kanapandisha upande wa juu. Yani Nina yani mkorofi kinoma, anamdharau kweli udada wa kazi Priska. Na maskini ya Mungu Priska amedharaulika kinoma, Priska amechukuliwa poa kinoma. Ili amesama zake hapa chumbani anafikiria tu, binti Priska anaumia tu. Lakini mama Mrs. Bernard akawa anaingia hapa ndani kwa Priska ili anambembeleza tu Priska asiumie na wala Priska asijisikie vibaya. Huwezi kuamini Mrs. Bernard anavyombembeleza huyu binti Priska asijisikie vibaya. Mara ghafla akana shangaa mgongoni kwa binti, anaona kuna hii alama, na hii alama ipo kwa mume wake na huyu mama. Mume wake Bernard ana hii alama pia. Mama akawa anashangaa, mbona hii alama huyu binti Priska anayo na mume wangu anayo. Mama Mrs. Bernard baada ya kumbembeleza binti Priska akawa anaondoka, lakini mama Mrs. Bernard ana mashaka kwelikweli. Huwezi kuamini baadaye Mrs. Bernard akawa anaingia pandani, anakusanya nguo anatia kwenye begi, na baada ya kutia kwenye begi mume wake anamuuliza, mume wangu unaenda wapi? Basi Mrs. Bernard akawa anajibu kwamba nimesikia mama yangu anaumwa kwelikweli, kwa hiyo naenda kumhudumia. Siku zikaendelea kusonga mbele ya pandani. Huwezi kuamini baba bilionea, baba Mr. Bernard anamjali kweli huyu binti Priska, yani baba anawajali wote hapa ndani, baba hana noma na mtu. Huwezi kuamini Mrs. Bernard amesharejea hapa ndani. Binti Nina akawa anamkaribisha tu mama. Binti Nina anafurahia kweli mama karejea mjengoni. Lakini baada ya mama Mrs. Bernard kurejea hapa mjengoni, sasa hivi Mama ana hasira kinoma. Huwezi kuamini mama anamfokea tu binti Priska. Priska alikuwa amekaa zake hapa sebreni anaendelea kutazama TV. Mama anasema, "Embu Priska ondoka, ondoka kafanye kazi." Priska ameshamaliza kazi, ameingia zake hapa chumbani anasoma. Mrs. Bernard sasa hivi anampelekesha kinoma binti Priska. Mrs. Bernard yani anamtesa kinoma binti Priska hata bila sababu. Tangu Mrs. Bernard amesafiri, amerejea hapa nyumbani sasa hivi. Mrs. Bernard ana hasira kwelikweli na Priska. Ila Mrs. Bernard anampelekesha tu binti Priska hata bila sababu. Yani mama naye amekuwa anachuki kinoma na binti Priska, na binti Nina naye anachuki kinoma na binti Priska. Yani Priska sasa hivi akikaa hapa sebuleni anatazama TV, huwezi kuamini mama anakuja anamtimua tu Priska. Yani Priska sasa hivi hapa amani hana kabisa. Basi Priska amekutwa hapa ndani na nguo. Priska anaulizwa hii nguo katoa wapi? Priska kaa anajibu, kaninunulia baba, kaninunulia Mr. Bernard. Mama Mrs. Bernard akawa anapata hasira kweli kweli, anakuja kwa mume wake anamgombeza tu, inakuwaje mume wangu unamnunulia nguo huyu dada wakati huyu dada Priska tunamlea hapa ndani kama dada wa kazi tu, inakuwaje wewe umemnunulia nguo mpya? Mama Mrs. Bernard sasa hivi anafoka kinoma hapa ndani, anapiga makelele ya dunia nzima. Yani mama sasa hivi anachuki kama nini na dada Priska. Ile wakimkuta Priska amekaa na Mr. Bernard hapa sebreni, huwezi kuamini wanamtimua tu Priska, wanamfukuza. Yani Mrs. Bernard pamoja na mtoto wake Nina sasa hivi wanampeleka kinoma udada Priska hapa ndani, unaambiwa. Basi Priska anasema zake hapa chumbani analia tu, lakini kaka Noah anakuja anamfariji tu Priska. Priska asiumie, Priska asijisikie vibaya, kila kitu kitakuwa sawa. Mwamba Noah anambembeleza kinoma bibie Priska, Priska asiumie, Priska asijisikie vibaya. Basi Priska akajikuta anapata faraja kweli kwa Noah, ili anatabasamu tu, na Priska anaendelea kusoma hapa ndani. Mama Mrs. Bernard anakuja kwa mmewe Mr. Bernard, anamwambia Mr. Bernard, sasa hivi tumtoe udada hapa ndani, tumtoe Priska hapa ndani, sitaki kabisa kumwona Priska hapa ndani, anatumalizia ugali wetu tu. Huyu dada sasa hivi kwanza amekuwa hana nidhamu, kwa hiyo mme wangu Bernard, tumtoe Priska, tumfukuze tu hapa ndani, manake amekuwa hana faida kabisa kwetu. Lakini baba Mr. Bernard anasema hapana, unahitaji kupumzika mke wangu, mke wangu, najua utakuwa umechoka, una hasira, lakini mke wangu pumzika, huyu binti anatusaidia kazi hapa ndani, na pia isitoshe tulimwahidi kumsomesha. Kwa hiyo mke wangu tulia, tulia tu, mwache aendelee kukaa hapa ndani. Mama akaa anaona hapana, anakuja anakamata minguo, anampa binti Priska minguo kama yote. Yani mama anachotaka ni kumtesa tu Priska. Anamwambia Priska, hakikisha unafanya kazi hapa ndani, hakuna kupumzika. Ukishamaliza kufua nguo, hakikisha unafanya usafi hapa ndani. Yani hakikisha hapa ndani panang'aa kama nini, hakikisha unapambana hapa ndani panakuwa pasafi. Baadaye ni muda wa msosi. Huwezi kuamini binti Priska anataka kupata msosi hapa sebreni, anapiga stori na Noah. Mrs. Bernard anakuja, anamshika masikio, anamvuta Priska, anamwambia unafanyaje hapa sebreni? Unataka kula chakula cha nani? Embu toka hapa ndani, nimekwambia Priska, toka hapa ndani. Maskini ya Mungu Priska anateswa, maskini ya Mungu Priska anapelekwa da hadi huruma unaambiwa. Leo binti Priska anafukuzwa kabisa atoke hapa ndani. Basi binti Priska yakaa na zama zake chumbani, na mama Mrs. Bernard huwezi kuamini anajitia na mjali kinoma mme wake hapa chumbani. Baadaye Mrs. Bernard basi anazama hapa chumbani kwa Priska ili aendelee kumtesa. Mara ghafla Mrs. Bernard anashangaa kuna hii barua, basi akaa anaikamata anaisoma. Ha, ili anavyosoma hii barua mme wake Mr. Bernard anakuja, anashangaa tu mama Mrs. Bernard analia kinoma. Mrs. Bernard ili anaomba msamaha tu, anasema mme wangu nisamee, mme wangu nisamee, mimi sikujua, kumbe huyu binti Priska ambaye nilikuwa namtesa, kumbe huyu binti ni mtoto wetu. Mme wangu embo nisamee, mimi sikujua. Manake binti kaandika barua, binti kaeleza ukweli. Wasikuamini. Baadaye binti Priska akanaitwa hapa sebreni na baba, na baba akaa anakuja kuieleza familia nzima kwamba huyu binti dada wa kazi Priska ndio mtoto wangu wa kwanza, na baada ya mama yake kupoteza maisha, basi akaa anakaa na bibi yake, lakini sasa hivi nimemleta hapa ndani na nikasijamtambulisha hapa ndani kwamba huyu binti ni dada yenu, ili niangalie mtamtendeaje. Wasikuamini Mrs. Bernard ila akaa anajutia tu, ile anaumia tu, manake baba ameshasema kwamba huyu binti ni mtoto wake, yani Priska ni dada yake na Nina. Huwezi kuamini mama Mrs. Bernard alikuwa anamtesa kinoma Priska, kumbe huyu binti ni mtoto wao. Huwezi kuamini Mrs. Bernard basi akaa anasema kwamba siku moja baada ya kuingia chumbani kwa Priska nikaa naona Priska na hii alama ambayo mume wangu na wewe mwenyewe unayo pia. Basi nikaa najiuliza maswali mengi, huyu binti ni nani? Lakini sikupata majibu, na kuanzia hapo ndio nikaanza kumtesa huyu binti. Nikaa naona kwa sababu ana alama ambayo imefanana na wewe mume wangu, sikujua kumbe Priska ni mtoto wetu hapa ndani. Leo Mrs. Bernard anaomba msamaha na lia tu hapa sebreni. Dada ambaye alikuwa amejifanya kama mdada wa kazi na wao wakawa wanamtesa, kumbe ni mtoto wa huyu bilionea, ni mtoto wa bilionea Mr. Bernard. Mrs. Bernard anajutia kinoma kwa kile ambacho alikuwa anamfanyia Priska. Ile Mrs. Bernard anaumia tu, anasema naomba nisamehewe, manake najua nimefanya mambo mengi mabaya, kwa hiyo naomba nisamehewe tafadhali, manake nilikamata mswaki ambao binti Priska alikuwa anautumia na nikakamata mswaki pia wa mume wangu, nikaenda kupima DNA, nikagundua DNA zinafanana Noma. Basi baada ya kugundua DNA zinafanana, na ndio maana nikaa namuonea wivu huyu binti Priska, nikaa namtesa kwelikweli. Kumbe Priska ni mtoto wetu hapa ndani, nikaa namtesa kwelikweli. Mama leo anajutia, mama leo anaomba msamaha tu, unaambiwa. Siku moja baadaye mama analia na kusaga meno, mama anaumia kwelikweli, yani ile unamtesa binti kinoma, kumbe binti ambaye unamtesa ni damu yenu, unaambiwa. Leo mama analia na kusaga meno, na binti Nina naye pia anakuja kujutia. Dada wa kazi ambaye alikuwa anamtesa, kumbe alikuwa anamtesa dada yake. Binti Nina anakuja chumbani kwa dada, anagonga kinoma, anamwomba dada, dada Priska, naomba nisamee. Priska, nifungulie mlango eti. Priska, naomba tafadhali. Lakini Priska hataki kabisa kufungua mlango. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, ikawa ni siku ambayo inafuata. Leo baba anakuja kuwaita wote sebreni. Baba anakuja kuieleza ukweli familia kwamba wasije wakajaribu kumtesa mtu ambaye hawamjui kabisa, kwa sababu kilichotokea ndio alikuwa anamtesa mtu ambaye ni ndugu yao. Mama alikuwa anamtesa mdogo wake na mtoto Nina alikuwa anamtesa dada yake. Basi huwezi kuamini leo familia nzima inapatanishwa na baba. Huwezi kuamini binti Priska ili anamkumbatia tu baba, na mama Mrs. Bernard ili anamkumbatia tu mtoto wake Nina. Nina pamoja na mama yake wanamuomba tu msamaha Priska kwa jinsi ambavyo walikuwa wanamtendea. Leo hii wanajutia kinoma, wanaombana msamaha. Na basi baba akanasema hamna shida, sasa hivi wataendelea kuishi hapa ndani, familia itakuwa hamna kuoneana tena. Sasa hivi yani hapa ndani upendo utakuwa kama wote, hawa wote wataishi hapa ndani kama familia na wataishi kwa upendo mkubwa kinoma. Basi ile mara pap maandishi yakawa yanapita, halafu filamu likawa linaisha. Hebu niambie hapo chini kwenye comment mwenetu, vipi filamu ilikuwa unyama ni mingi sana ama filamu haikuwa unyama mingi sana? Dondosha comment yako hapo chini niambie, filamu ilikuwa ni vibe mingi sana au filamu haikuwa ni vibe mingi sana? Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na unyama utakuwa ni mingi sana, usikose mwenetu.
Roboti, movie zako ni hatari, kila mtu anazikubali. Unasimulia kwa utulivu, lakini ndani ni mzuka hatari, maunyama fulani nachanganya na kachumbali. Ukishazama humo vinega